Afya Comedy.
Karibu, karibu tena jamani. Ni wiki nyingine, sisi hatupoi bwana, hatupoi hatuboi, Waswahili kama kawaida. Hii inaitwa Afya Comedy na unatuangalia moja kwa moja kupitia TVE Tanzania. Bwana, mimi kabla ya yote niseme kwamba ninashukuru sana kwa support mnaoendelea kutupa kila siku. Simu ni nyingi zinaita, message ni nyingi, maoni ni mengi, tunashukuru sana bwana. Afya Comedy ni kipindi ambacho kinakufundisha, kinakupa elimu ya afya kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Kama kawaida bwana, hapa ndani siko peke yangu. Unajua leo niko na nani leo? Leo jishike, andaa tu mbavu zako bwana. Karibu tuwe kuanzia huu mwanzo wa hiki kipindi mpaka mwisho. Ni Afya Comedy na hii ni TVE Tanzania.
Tala!
Tara!
Taspota.
Wanakuangalia mjomba.
Jamani, nimerudi, sawa? Nilikuwa nimesafiri lakini sasa hivi nimerudi tena. Twende sambamba na Afya Comedy.
Karibu tena bwana. Kama kawaida nimekuambia leo niko na mjomba wangu bwana. Mjomba wangu na pia ana mbuzi.
Lakini mujo, huyo ni mbuzi wangu, nimemtoa Kielimu nimemleta hapo ale majani kidogo.
Si unaona? Sasa mbuzi gani anakula waya senyenge zile?
Hamuna, sio senyenge, si unaona hapo kuna majani majani. Sema huyo ni kwa ajili ya kuchinja.
Na. Sawa basi tuwae tumalize sasa hivi huyo mbuzi umrudishe nyumbani, sawa?
Usijali. Usijali.
Sawa.
Ah.
Mjomba wangu leo Ebitoke amekuja na mbuzi. Amesema nafanya kipindi lakini mfugo unaendelea kuwepo pembeni pale ili
Ni maalum kwa ajili ya kuchinja hiyo. Nina kitchen party.
Halo. Karibu sana, inaitwa Afya Comedy. Na leo mjomba, unajua kama kawaida tunakuwaga na mada mezani.
Ndiyo mjomba.
Sasa wananchi wanataka kujifunza katika miongoni mwa mambo mbalimbali ya afya ambayo tunazungumzia hapa siku ya leo tutazungumza jambo moja tu.
Sawa sawa. Ndiyo mujo.
Tutauzungumzia ugonjwa wa surua.
Ugonjwa wa surua? Chu. Kulareki.
Tutazungumzia ugonjwa wa surua.
Hebu subiria mjomba.
Ndiyo mjomba.
Ugonjwa wa surua au suruali?
Mjomba na hebu tutumiaga akili muda mwingine mjomba. Sisi tunawaambia wananchi surua. Sasa suruali gani?
Chu.
Sisi tunaweza tukaongelea suruali kweli hapa?
Hamuna mujo. Unajua mimi nimesema hivyo kwa sababu gani?
Kwa nini?
Unajua sisi wabongo siku hizi tuna ile tabia ya kufupisha maneno. Unajua?
Kivipi?
Kwa mfano kama juzi Diamond kwenye mtandao, baada ya kusema mfululizo anasema mfururu. Chu.
Hapana. Sasa hapa mimi
Na mimi nikajua na wao wanamaanisha suruali.
hapana, sio suruali. Tunazungumzia ugonjwa wa surua.
Ah, ugonjwa wa surua. Huo ugonjwa wa surua unafananaje?
Sasa hapo sasa ndo nakuelimisha na wananchi walioko pale nyumbani na wenyewe pia wapate ujumbe.
Sawa.
Sawa?
Hamna shida. Tunawaelimisha na pia tunawachekesha kurareki.
Wanapata elimu kwa njia ya burudani, wanacheka.
Chu.
Sasa mjomba, hapa mimi na kipeperushi ambacho kimetengenezwa na Wizara ya Afya.
Sawa sawa.
So unajua lazima tuwape wananchi vitu ambavyo vinaaminika.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa hiki kipeperushi kinasema surua ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vinavyoenea haraka.
Yo.
Ugonjwa huu huathiri watu wa rika zote, lakini watoto wenye umri ya chini ya miaka 5 ndio huathirika zaidi.
Yo mawe, cho mawe tata wange, mawe wange. We mjomba.
Ndio.
Hivi kwa nini watoto wanaonewa? Kwa nini kuanzia watoto wa miaka 5 na sio wakubwa?
Sasa mjomba, sasa wataalamu wa afya ndio wametuambia hapa. Sasa kikubwa tu ni kwamba yani ni kupambana na huu ugonjwa usiwepo kwa watoto, sio kwamba eti watoto tu ndio wanaonewa na nini, lakini kitaalamu kuna sababu ni kwa nini watoto ndio wanakuwa wanapata hili tatizo sasa, kwa sababu watoto wanapokuwa wadogo zile kinga mwili zao zile zinakuwa tuseme neno weak, zinakuwa sio imara.
Yo. Wiki ya Ijumaa au kama niponyoka cho mawe.
Sio wiki mjomba. Mjomba, lakini hapana, legeza kichwa. Unajua mjomba, unavyofundishwa unatakiwa ulegeze kichwa kiwe laini.
Aya. Nikiregeze.
Sio hivyo. Yaani unatakiwa uwe mwepesi kuelewa.
Ni mwepesi. Ni mwepesi kulareki. Haya tuendelee.
Kwa hiyo tunasema hawa watoto kwa sababu watoto hawa unajua kinga mwili zao sio imara sana kama watu wazima. Japo kwa pia kuna sababu nyingine. Lakini unatakiwa ujue kwamba huu ugonjwa wa surua, hawa watoto wa chini ya umri wa miaka 5 ndio wanakuwa wako hatarini zaidi kwenye kuathirika na ugonjwa huu.
Yo, lakini mimi naona wanawaonea watoto hao wachapu viboko, sijui watoto sijui wafanyaje. Unajua watoto kila kitu watoto. Kwa nini sio sisi watu wazima mujo?
Sasa hili somo naona leo kama mjomba, basi twende taratibu taratibu ndio unielewe.
Watoto ni marahika. Sawa, ndio na mimi ndio.
Umeshanielewa? Hapo hamna mtu anayeonewa.
Kikubwa ni kwamba tutasema na tutawaambia wananchi ni kitu gani cha kufanya ili kusudi waweze kuwaepusha watoto wao na huu ugonjwa wa surua, na sio watoto tu, kila mtu.
Ah. Kumbe pia unawafundisha jinsi ya kufanya ili watoto wasiupate.
Ndio.
Safi sana.
Ndio. Sawa.
Hey.
Sasa kipeperushi chetu kinaendelea kwa kusema kwamba ugonjwa wa surua huenezwa kwa njia ya hewa, hususan pale mgonjwa anapokohoa au kupiga chafya, na maambukizi huwa ya haraka sana, hasa sehemu zenye msongamano.
Yo.
Wewe unayependa misongamano, wewe mjomba.
Amuna mimi sina shida na misongamano.
Sasa ndio hivyo, kwenye misongamano naambiwa ugonjwa huu huenea kwa haraka zaidi.
Yo, kwa hiyo ukiwa pale pale Kariakoo kapiga chafya cha, inaweza ikaenea kwa watu wa Kariakoo nzima.
Sasa kwa nini upige chafya mbele za watu?
Si unajua sometime unapiga tu cha.
Kuna aina za ukitaka kupiga chafya unapiga kwa kuweka kiwiko chako, lakini jiepushe sana kupigia chafya watu. Umenielewa?
Ah, yo mimi nilikuwa sivijui. Yo.
Haya. Naam, mtazamaji, unaendelea kujifunza kupitia Afya Comedy na pia unacheka, unaburudika. Sasa kipeperushi chetu kinaendelea kwa kutuambia, kutujuza juu ya dalili za ugonjwa wa surua mjomba.
Mimi ndio nataka nizijue hizo dalili.
Sasa dalili za ugonjwa wa surua ni kama zifuatazo.
Hey.
Kuna homa, mafua na kikohozi kwa siku chache za mwanzo.
Chu. Homa, mafua na kikohozi.
Kwa siku chache za mwanzo.
Yo mawe. Lakini huo mbona ni ugonjwa wa kila siku kwa mtu.
Sasa bado endelea kusikiliza na zingine ndio utajua.
Ah, kuna dalili nyingine ukimalizia na mimi nitaiongeza.
Naendelea, sawa.
Haya.
Pia kuna macho kuwa mekundu na kutoa machozi.
Yo, mimi mwenyewe hapa upepo unanipuliza kwenye macho.
Sasa huo ni upepo, lakini mjomba, nimekwambia mjomba, lainisha kichwa uelewe vizuri.
Eh? Sawa, naona leo dishi langu linayumba yumba.
Sasa lisiyumbe. Unajua haya mambo sisi tunaozungumzia hapa ni ya muhimu. Watazamaji, haya mambo ni muhimu sana kuzingatia. Sisi tunawafundisheni mjue.
Ndiyo.
Lakini pia mcheke kidogo.
Ndiyo, hapo tunawafundisha, tunawaburudisha.
Sawa. Lakini ukiachana na hiyo macho kuwa mekundu na kutoa machozi, pia kuna dalili nyingine ambayo inasema kutokwa na vipele vidogo vidogo ambavyo huanza kwenye paji la uso, nyuma ya masikio na kusambaa usoni na mwili mzima.
Yo mawe, unajua na mimi kama ninavyo.
Hapana, ndio endelea kusikiliza mjomba.
Ah, sawa.
Ni vitu vya makini sana.
Aya.
Kwa hiyo wataalamu wanasema uonapo mmojawapo ya dalili hizi, umpeleke mtoto kwenye kituo cha huduma za afya haraka iwezekanavyo.
Ah, kwa hiyo ukiona kidogo tu.
Mtoto ukianza kumuona ana moja ya hizi dalili hizi, afu unaona kama uelewi elewi, mpeleke kwenye kituo cha kutolea huduma za afya ili kusudi madaktari waweze kukuambia bwana, hii ni surua.
Na mimi ninayo dalili nyingine ya mwisho.
Ipi?
Unajua hiyo ni dalili gani?
Hii dalili gani?
Dalili ya mvua ni mawingu kulalika.
Halo, leo siku itakuwa ndefu sana.
Yo, kwani nini mujo? Yo mawe, mimi nilikuwa natoa dalili yangu.
Sasa mvua inahusianaje humu mjomba kwenye masuala ya afya?
Sina yenyewe ni dalili. Dalili ya mvua.
Sasa hiyo dalili hiyo iko kwa wakulima huko, sio masuala ya afya hapa. Dalili ya mvua ndio huko mvua zinaponyesha.
Ah.
Sisi hapa tunajifunza mambo ya afya.
Ah, yo. Yo mawe, nimesahau kulikaza dishi langu leo.
Haya, kaza dishi hilo, tunaendelea.
Haya. Sawa.
Naam, mpenzi mtazamaji, hii ni TV Tanzania na kipindi hewani kinaitwa Afya Comedy. Tunajifunza masuala ya afya kwa njia ya ucheshi bwana. Tucheke, tuburudike.
Yo mawe.
Kufundishana bwana, sio lazima eti tunune, yani tukasirike, hapana.
Kuna watu wengine wanaisigi afya. Eti mtu akiongelea mambo ya afya anatakiwa awe serious hivi. Amuna. Mambo ya afya anatakiwa uwe unaongea huku unaburudika bana.
Na unaelewa.
Aka mguu juu unaelewa kabisa.
Hata kompyuta utakanyaga mjomba.
Ikibidi una ikibidi unashushana kasoda.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa yo, tuendelee mjomba.
Haya, sawa. Sasa tunaendelea. Lakini katika kuendelea huku mjomba, pia tunatakiwa tufahamu madhara ya ugonjwa wa surua. Kwa sababu tumewaambia ugonjwa wa surua ni nini, tumezitaja dalili, lakini pia wananchi wafahamu, pia wananchi wanatakiwa wafahamu madhara ya ugonjwa huu.
Madhara hiyo madhara ndio na mimi nilikuwa nayataka.
Sawa.
Maana kuna madhara na madharau. Mimi sitaki madharau.
Sasa sio dharau, madhara.
Ah, kumbe madhara. Nilikuwa bado niko pale pale kwa wabongo. Unajua muju. Yo kulaleki.
Jamani watazamaji, mumvumilie mjomba wangu, mumvumilie tu. Sasa mjomba, kuna hawa Maona Old School Crew
Ah, wale. Ah, kulaleki.
Wana gitaa lao wanaimba. Kama kawaida sisi tunaburudisha, tunachekesha, lakini tunatumia mbinu mbalimbali kama hivi ucheshi, lakini pia kuna ucheshi ulio
Hivyo umeona? Mimi Kisema mnasema sijui nini. Umeona ndio ucheki.
Kukosea upo. Yaani kuna ucheshi kwa njia ya mashairi na gitaa.
Au unapiga turururu. Yo mawe, alafu akimaliza wenyewe Na mimi nataka nionyeshe burudani yangu kwa njia ya Afya Comedy.
Ndio. Sawa, sawa.
Si unanijua mimi?
Nakujua mjomba.
Dareki, leo niko vizuri.
Sawa.
Watazamaji, tujiandae.
Naam.
Leo nawapa burudani moja kabambe mno kutoka Bukoba Kielimu. Mimi ndio Ebilibo aka Ebitoke.
Naam, twende basi tukale chuma hicho kutoka kwa Maona Old School Crew, na tukirudi taendelea na mjomba naye hapa.
Ndio. Kula chuma hicho.
Madhara ya ugonjwa wa surua.
Oh.
Madhara ya ugonjwa wa surua.
Madhara, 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 madhara
ya ugonjwa wa surua.
Madhara, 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 madhara
ya ugonjwa wa surua.
Surua sio jambo la kulichukulia poa kabisa, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Ni jambo la kuzingatia, ni vitu ambavyo vinatia uchungu hata hapa tunapoongea sasa hivi. Ni kwamba usipokuwa makini ukapatwa na ugonjwa wa surua, sio surua po kwanza, surua niko sawa, kumbe ugonjwa unaweza kusababisha kupata usaha kwenye masikio.
Si ndio?
Sasa kama masikio yako yanapata usaha, hiyo inaweza kukusababishia wewe usisikie vizuri.
Unakuwa chibya au ngoda matu.
Yaani uwe kiziwe
Unakuwa ngoda matu. Au ndo uko nyumbani labda na mama watoto anakuambia baby ni mtu akula tunda, usikie.
Yaani kizibo kwa namna nyingine.
Anakuambia nakupenda.
Usikie.
Sitaki. Kumbe hujaelewa.
Kumbe hujaelewa. Baby njoo ule tunda. Kumbe kuna maembe kwenye meza.
Si ndio?
Wewe umesikia vingine.
Mara yako wapi?
Naambia acha nikakimbie.
Yameisha, nimechemsha. Matunda unachemsha.
Vidonda vya macho ambavyo pia vinaweza vikasababisha upofu.
Si ndio? Vile si vipele vipele.
Kama Bartolomeo.
Ulemavu wa macho.
Wa macho.
Ulemavu wa ulemavu. Ulemavu. Ulemavu wa mwicho.
Ulemavu.
Yes. Ulemavu wa macho.
Si ndio? Ni kitu.
Ukawa Bartolomeo mpaka upapaso. Tomasho. Kwa sababu tu umeshindwa kuweza kuzingatia mambo ya msingi yakakusababishia kupata madhara ya surua. Chorus 4.
Madhara ya ugonjwa wa surua
Yanasikitisha.
Madhara ya ugonjwa wa surua.
Kidogo niseme surua. Madhara, madhara.
Madhara, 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 madhara ya ugonjwa wa surua.
Madhara,
Madhara, madhara, madhara, ya ugonjwa wa surua.
madhara Pia ugonjwa wa surua kukamata vizuri unaweza kusababisha madhara kama nimonia. Unaijua nimonia?
Ile ikikukamata unakuwa uweze kupumua, umalizi.
Unapata homia. No, sio homia. Homa. Unapata hilo shida aliyosema blaza.
Kutokupumua vizuri.
Nimonia ni kama kajina kazuri, lakini pia madhara ya hii surua unaweza kupata utapiamlo. Unaujua utapiamlo wewe?
Tutoto nakuta tuna vitumbo vyenye mishipa.
Tumbo kubwa, halafu tu mikono tudogo tu miguu tudogo. Yaani mtoto anatembea kama mpigo kofi la kisogo lile la kusesemuka
Mtoto mdogo anakuwa kama bosi kitambi.
Mtoto mdogo anakuwa na mambo ya
Bunge
Utu uzima.
Cha kufutia simu.
Sasa usiombe mtoto mwenye utapiamlo.
Kifutio cha simu mtoto.
Mtoto mwenye utapiamlo afu ale na tikiti.
Kuna namna tikiti inakuwa inachuruzika.
Na tumichuzi twa minyore tupita pita hapa.
Tuna ni kitu
Jamani, tumecheka lakini mambo ya kusikitisha sio mazuri.
Automatic ukiwa yani bwana, ukiwa na utapiamlo, nyama za shingo, nyama za kila sehemu zote zinahamia tumboni.
zinakimbilia kwenye tumbo.
Na tumbo baada hata liwe nene linakuwa na bado lina mishipa.
Inachomoto.
Halafu unapata ngozi nyororo.
Alafu linakuwa mgorongejo. Unajua mgorongejo?
Ngozi mtepe mtepe.
Ukishika ni kama katenesi, kampira, yani kampira si kagozi, si kagozi.
Na usiombe ona kakituvuka hivi.
Kamsononoko.
Kanasononoka.
Kwa kwanza. Kiukweli madhara ni ya hatari.
Msiwe tunacheka.
Sio tunacheka, ni tuna uchungu.
Kuweni makini jamani.
Tumalizie chorus.
Madhara ya ugonjwa wa surua.
Oh, tumecheka sana, ni muda kutia huruma.
Madhara
Oh,
ya ugonjwa wa surua. Madhara, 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 madhara
madhara, madhara
Ya
ugonjwa wa surua.
ya mwisho.
Madhara, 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 madhara ya ugonjwa wa surua.
Ndio mawe.
Umeona maona hao?
Nimewaona kwa kweli wako vizuri.
Na leo hawajawa na mambo mengi sana.
Leo
Wametuambia tu hayo madhara. Maona hao wametuambia madhara ya ugonjwa wa surua.
yaani mimi katika watu ambao mimi ndo mfuatiliaji wao mkubwa, mimi nawapenda sana maono.
Ni wewe. Sawa.
Yo, sijui wana maono ya Mungu
Sasa ndio hivyo wamepewa uono, maono yani kama jina lao.
kama jina lao.
Sasa hapo maono wametuambia hayo madhara mjomba.
Ndiyo.
Sasa wewe kabla hujatupa burudani yako, tuangalie vitu viwili.
Sawa sawa.
Tuangalie jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa surua, lakini pia tuangalie na tiba.
Ndiyo.
Baada ya hapo na wewe ukatupe burudani yako.
Sawa. Kuna mimi siache kutoa burudani.
Kawaida ya Afya Comedy ni kujifunza na kuburudika bwana. Sawa. Sasa tunaendelea. Kipeperushi chetu kinaendelea kwa kutuambia, kwa kutujuza kinga ya ugonjwa wa surua.
King je?
Mjomba, huu ugonjwa wa surua huu jinsi tulivyouona una kinga ipo.
Kweli eh? Unajikinga na chandarua, si ndio? Unashuka unajifunika, una
Hapana. Sasa mjomba, kinga sio kama hiyo ya kwenye malaria, kujikinga na malaria ndio kutumia chandarua. Hapana, huko sisi tuzungumzie malaria.
yo kumbe.
Sasa chandarua cha nini humu ndani?
Yo, mimi nikajua si kwa ajili ya hiyo
Nisikilize mimi, nimekwambia nini? Legeza nini?
kichwa. Sawa.
Legeza kichwa, legeza akili.
Haya mjomba.
Haya, sawa. Kinga ya ugonjwa wa surua. Ugonjwa wa surua unaweza kuzuiliwa kwa chanjo ya kukinga surua. Mtoto hupata dozi mbili za chanjo ya kumkinga na surua ambazo hutolewa anapofikisha umri wa miezi 9 na marudio ni pale mtoto anapotimiza miezi 18. Umeelewa? Chanjo ya kukinga surua hiyo ndio kinga ya kwanza.
Ya kwanza. Kwa hiyo lazima wamuchanje. Sasa wanapomkata hivyo na hiyo chanjo ya wembe si wanamuchana.
Sio chanjo kuchanjwa na wembe, hapana, ni sindano.
Mimi nikajua zile chanjo za achare.
Hapana, sio hizo. Ni sindano tu mjomba, umeshanielewa eh?
Wanamchoma sindano.
Hiyo ndo chanjo.
Sawa.
Alafu pia wataalamu wanaendelea kwa kutuambia kwamba iwapo kuna mlipuko wa surua, watoto wenye umri wa miezi 6 na kuendelea inapaswa wapatiwe chanjo hata kabla ya kukamilisha miezi 9. Lakini lazima chanjo hiyo irudiwe anapokamilisha umri wa miezi 9. Aidha, ni lazima mtoto apatiwe chanjo ya matone ya vitamini A kila anapopata chanjo ya surua. Kwa hiyo vitu vitakwenda pamoja.
Sawa sawa.
Anapopata mtoto chanjo ile ya surua, apatiwe na chanjo ile, apatiwe nini na matone ile.
Na matone, matone ya maji.
Sio matone ya maji mjomba. Legeza nini?
Kichwa yo.
Legeza kichwa.
Haya.
Uelewe vizuri.
Sawa.
Usikaze kichwa nikiwa nakufundisha.
Na hapa nimegelegeza. Haya.
Matone ya nini?
Ya maji.
Sio ya maji. Legeza nini?
Kichwa mjomba.
Ili unielewe. Sasa mbona unakaza kichwa?
Ndiyo. Ndio nimeisha kulegeza sasa hivi.
Haya, ni matone ya vitamini A.
Yo, kumbe matone ya vitamini H. Yo mawe kumbe.
Matone ya vitamini A. Kwa hiyo hivyo sasa ndio jinsi ya kumkinga mtoto na ugonjwa wa surua.
Kulariki sasa mojo mimi hapo nimeelewa vizuri.
Umenielewa vizuri eh?
Yaani nimeelewa mno.
Legeza nini?
Legeza kichwa.
Sawa, tunaendelea.
Na mimi nimekilegeza yo.
Kilegeze uelewe vizuri.
Sawa.
Kawaida ya kujifunza unalegeza kichwa, legeza ubongo, elimu ingie, si ndio?
Na mwili mzima unalegeza na mwili kulale.
Sawa sawa. Sasa mjomba, nataka nikufundishe tiba, nikujuze tiba ya ugonjwa wa surua.
Tiba unakunywa vidonge.
Sasa si unisikilize mimi mjomba.
Yo sawa.
Legeza nini?
Kichwa mjomba.
Sawa.
Haya.
Tiba ya ugonjwa wa surua. Ugonjwa wa surua hauna tiba maalum.
Sasa kama usipokuwa na tiba si watoto wataishi?
Bado unisikilize mimi sasa. Legeza nini?
Kichwa mjomba.
Sawa. Narudia tena.
Ndiyo.
Umeshanielewa? Ugonjwa wa surua hauna tiba maalum, bali matibabu hutolewa kulingana na dalili na madhara yanayosababishwa na ugonjwa huo kama vile nimonia,
Moni.
Legeza nini?
Kichwa mjomba yo.
Usikaze akili, nisikilize.
Sawa.
Narudia. Ugonjwa wa surua hauna tiba maalum, bali matibabu hutolewa kulingana na dalili na madhara yanayosababishwa na ugonjwa huo kama vile nimonia, masikio kutoa usaha, homa, matatizo kwenye macho na utapiamlo ambavyo mara nyingi huambatana na surua.
Moni. Yo. Yo. Yo mawe. Chu. Ako ni kamusururu.
Sasa ukiwa na hizi dalili, yani inategemea sasa ndio tiba yake, ndio inategemea tiba yake inakuwaje. Kwa hiyo hizi dalili pia ndio zinazotegemea hiyo tiba inakuwaje.
Sawa. Yo kwa kweli hapo kichwa changu kimelegea vizuri tu. Nimeelewa mjomba hapo.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mjomba, sisi tunajifunza,
Na tunaburudisha.
tunaburudisha. Sasa twende tukalegeze vichwa vya watazamaji kwa kuwapa nini?
Ndio. Ya watazamaji ndio. Burudani hiyo mawe.
Ndugu mtazamaji, legeza kichwa, legeza ubongo kidogo. Baada ya kupata elimu, pata burudani kutoka kwa nani?
Kula hicho chuma.
Kwa Mujo hapo. Mujo leo una
Mimi nitambulishe hivi. Ebitoke aka ebilibwa ebindizi. Sawa?
Sawa.
Ebilibwa na ebindizi na mparage.
Sawa. Karibu mpenzi mtazamaji wa Afya Comedy, kama kawaida yetu ni kupa burudani, elimu, na burudani pia. Sasa hapa mjomba wangu ebitoke, ebiribwa, enyento, ebitoke, ebiribwa, ebindizi, ebi maparachichi.
Hapo umeni
Maparachichi ni Mbeya, Bukoba mna.
usiweke maparachichi.
Ni ndizi.
Ni ndizi na ebimpelege biarage.
Na ebi mperege.
Mjomba na wewe.
Sasa nilisahau kidogo mjomba.
Mimi najua hujasomea hiyo.
Sasa hayo mambo hayo si unayajua mjomba wewe, sawa.
Sawa.
Kwa hiyo sasa twende tukapate burudani.
Mimi injini imechemuka.
Na location uliniambia kunakuwa kuna ndizi ndizi.
Kuna ndizi pale ikibidi niwe nacheza na chuma huku nakula.
Sawa. Twende tukapate wimbo gani ulisema?
Nanili yondo sisita. Ile nyimbo yake ya nanili. Hebu mwana mama.
Yondo sister mwana mama. Basi sasa basi twende basi.
Mimi kajua twende kule.
Tukawaoneshe sasa watazamaji.
Sawa. Ngoja twende shambani.
Aya, kula chuma hicho.
Kula chuma hicho jamani, kula hareki aka bilibwa ebitoke.
Mjomba.
Kula hareki.
Mjomba.
Mujo.
Mjomba pole sana.
Yani hapa na hema. Unajua Mujo, sio kwamba tu nilikuwa nacheza, lakini kucheza ni mazoezi ndugu watazamaji.
Naam. Kwa hiyo umecheza ili kuweza kuwaonesha kwamba mwili hautakiwi kubweteka.
Mwili haubweteki, mwili unatakiwa uwe yani kila saa uko active.
Sawa sasa mjomba, ndio tuendelee basi hapa.
Unajua?
Si burudani umeshawapa?
Kula hareki.
Naam, bila shaka umepata burudani hiyo kutoka kwa mjomba wangu Ebitoke. Sisi kama kawaida yetu ni mchaka mchaka, burudani na ujumbe.
Ndio.
Leo tulikuwa tunazungumzia nini mjomba?
Tulikuwa tunazungumzia suruali.
Ugonjwa wa surua.
Yo. Mbona mjomba ni kichwa yo.
Legeza nini?
Yo mawe.
Unapojifunza legeza kichwa ili kusudi mambo yaingie.
Unajua nimefanya Mazoezi. Kwa mwili umekaza, labda na kichwa kimekaza.
Sasa legeza kichwa ujifunze.
Haya.
Leo tulikuwa tunazungumzia ugonjwa wa surua. Tumejifunza mambo mengi sana.
Ndio.
Lakini sasa katika kumalizia mjomba, unajua kile chenye mwanzo kinakuwa kina mwisho.
Kina mwisho.
Katika kumalizia niwape tu kumbusho, angalizo kwamba wataalamu wa afya wanatukumbusha, wanasema kwamba ugonjwa wa surua huweza kukingwa kwa chanjo ya surua.
Ndio.
Hiki ni kitu ambacho tumekiona hapa ndani.
Ndio.
Lakini pia ni muhimu kwa mzazi kuhakikisha mtoto anakamilisha chanjo zote kulingana na ratiba, ikiwemo chanjo ya marudio ya surua ili kupata kinga kamili.
Ndio. Ndio. Na bila kusahau matone.
Wazazi. Si ndio chanjo ya matone ambayo inakuja inaambatana nini na vitamini A.
Tulisema na matone. Ndio.
Umeshanielewa? Hiyo ni kwa watoto, imekuwa specified ni watoto wa aina gani ambao wanatakiwa wapewe hivi.
Ndio mjomba.
Si ndio mjomba?
Watoto wadogo.
Pia mtoto mwenye dalili za surua apewe vinywaji na vyakula vya kutosha.
Wampe maji mengi, kulaleki soda nyingi.
Vinywaji vile
Na soda hatakiwi kunywa soda nyingi lakini, si ndio?
ni kinywaji tu unajua, kwa sababu mjomba, sasa hii bia imeingiliaje humu kwenye apewe maji na juisi nini
Ni kinywaji. Na bia. So wewe umesema kinywaji ni kinywaji. Maji. Lakini juisi fresh. Juisi fresh.
vizuri ile pure kabisa. Umeshanielewa?
Ndio.
Sawa. Na mtoto mwenye homa na vipele vidogo vidogo apelekwe haraka katika kituo cha huduma za afya kwa uchunguzi na matibabu, kwani surua isipotibiwa mapema inaweza kusababisha ulemavu na hata mtoto kupoteza maisha.
Ndio.
Jamani.
Mumesikia?
Kwa hiyo
Sijaongea mimi, kaongea dokita mjomba wangu.
na mimi nachukua kutoka kwa wataalamu wa afya hapa na Wizara ya Afya.
He. Sawa.
Kila siku Mheshimiwa Oda Umi anapigia kelele kwenye hili swala, anasema jamani.
Ndio. Kwa hiyo muelewe kilichosema.
Watu walikuwa hawafahamu kuhusiana na huu ugonjwa wa surua.
Kweli kabisa mimi mwenyewe nilikuwa sijui.
Sasa Morris alienda mtaani kuwauliza watu.
He?
Bwana, majibu aliyojibiwa.
Yo. Nataka nione.
Sasa bila shaka hawa watu watakuwa wamejifunza sasa hivi, lakini twende tukaangalie walichokuwa wanakifahamu wao.
Sawa sawa. Basi twende tukawaangalie.
Twende.
Surua najua ni chanjo ya kuzuia magonjwa nyemelezi au ambukizi au magonjwa yanayojitokeza kwa watoto wadogo wenye umri kuanzia mwezi hadi miaka 5 au 8.
Surua ni magonjwa ya kuambukiza
Kwa njia gani?
kwa njia ya upepo, hewa.
Kwa uelewa wako ndio hivyo.
Kwa uelewa wangu ndio hivyo ninavyojua.
Virusi vinatengenezwa kwa njia ya mvua, virusi vinatengenezwa kwa njia ya maji machafu. Kwa hiyo sasa vinuo vinaenea kila sehemu, vinaleta hayo magonjwa.
Basi sawa. Una miaka mingapi?
Na nimezaliwa 78, karibia na miaka 43, 44.
Una miaka 43 au 44? Sasa katika 43 44, na maana hapo hujui mwaka wako sahihi ni upi?
Mwaka wangu sasa sijaujua sababu sikamati sana.
Asante sana.
Naitwa Edison Charles Mahunda.
Edison
Charles Mahunda.
Naitwa Mwamvita.
Kwa mimi ninavyo uelewa wangu nahisi kama miaka 25 kwenda juu.
Ndio unapata surua.
Eh.
Mfano wake mkiwa mmesimama watu wengi sehemu moja hivi, mkawa mnapumua bila kupata yani changanyuo ile ya kutoa kitu chochote kinachoingiza upepo, lazima surua mtapata. Na msongamano wa joto, mkiwa joto likiwa jingi sana, mkirundikana sehemu moja, surua lazima utapata.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Abdul.
Abduli.
Mimi naitwa Mohamed Nyamanzi Ngumbe.
Asante sana kwa kuweza kuitazama Afya Comedy ndani ya TVE. Mimi sina la ziada, narudisha mpira kwako Daktari Kitenge, daktari wa mbavu zako. Kwa majina mimi naitwa Morris bwana. Asante sana. Usitoke, baki hapo hapo ndani ya Afya Comedy ndani ya TVE.
Yo mama, hatucheki kwa sababu tunawacheka, hapana.
Sisi hatucheki, lakini hivi ndio walivyokuwa wanafahamu wao.
Wamefurahisha lakini.
Lakini bila shaka wamepata elimu na wamejifunza, na haya mawazo yao wameyafuta, wameingiza mawazo yapya na mawazo mapya na elimu kutoka katika hii Afya Comedy mjomba.
Yeah. Mapya ndio. Ndio. Na ujumbe unatoka Wizara ya Afya jamani. Msije mkasema sisi tunajitungia. Oh, a a.
Sisi hatujitungii, tumetumia vipeperushi kutoka kwa wataalamu wa afya. Shukurani kwako mtazamaji ambao umekuwa na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho, na pia nyie ambao mnatuma maoni yenu kupitia namba yetu hapa chini, tunashukuru sana bwana.
Ndio.
Kabisa.
Tukutane siku nyingine wiki ijayo jamani. Au unasemaje?
Kabisa yani.
Chu.
Pia shukrani TV Tanzania chini ya Profesa Majizo, Mr. Ndaula, Sebo, Amidi.
Ndio.
Pia kuna Director Wix nyuma ya kamera. Bwana ili jina la Wix. Asante, hatuna la ziada. Bye bye.
Chomawe, kulale kimeisha hiyo.
Chuu.
Madhara ya ugonjwa wa surua.